Are worthy to be praised. We give you all we worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all we worship you alone. You are. We give you all, we give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you glory, Jesus. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you praise. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wazima. Kwa vizuri. Mbona kama tuko wanyonge? Tunafurahi kwa nyumbani mwa Bwana. Tunafurahi kweli. Una uhakika umefurahi kwa nyumbani mwa Bwana? Kasho, naomba tuandikie huo wimbo. Tumwabudu Mungu kwa dakika chache. Halafu wakati tunaendelea kumwabudu, kama kuna hali yoyote unaisikia kwenye moyo wako. Kuna mtu mmoja hapa naona simuoni, alikuwa na maelekezo yake.
Hajaja ibadani. Jamani, msikose ibada. Yaani usikose ibada kwa kigezo chochote kile. Najisikia vibaya kwa sababu hayupo na nilikuwa ni sehemu ya kufunguliwa kwake, alafu hayupo. Tutakapokuwa tunaendelea na huo wimbo, kama moyo wako unasikia uzito wote ndani ya moyo wako, unasikia kuumia, unasikia una maumivu, unasikia uchungu, unasikia kufadhaika, yaani hali yote ambayo unajua moyo wako hauko sawa, yaani nasikia kuna mzigo ambao ninao ambao yaani sio sawa. Wimbo utakapokuwa unaendelea, njoo hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umenielewa. Kama unasikia kuumia, unasikia kuwa na hasira kwenye moyo wako, unasikia maumivu, unasikia huzuni ambayo huielewi, njoo hapa mbele tutakapokuwa tunaendelea kuabudu.
Ni jina la Yesu. Yapo majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi. Jina lapita majina yote, ni jina la Yesu. Yapo majina yalikuwepo.
Anda rasiko talamanderebosakata. Hatuna jina jingine zaidi yako, hatuna jina jingine linaloweza kuondoa maumivu tulio nayo, linaloweza kuondoa hasira tulizo nazo, linaloweza kuondoa kila aina ya uchungu tuliouweka katika mioyo yetu. Ni jina lako pekee la Yesu Kristo, ni jina lako pekee Yesu Kristo ndio unaweza kwenda kutupa uhuru, ndio unaweza kwenda kutupa kufunguliwa tena, ndio unaweza kwenda kuondosha ile huzuni tunayoisikia katika mioyo yetu, katika jina la Yesu. Rasata ya mandiro bosha kata andaraboza rika sakata ya makendere bosha kata indoroboza karaboza Riko shata ya makendere boza kata ya mandere boza riko sakata ya makendere bosha kata la mandiroboza, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako, maana uko mahali hapa. Riko sheketerebo shakata la mandereboza rakozikata ya makirobosha rika sakata ya makendereboza rekosa kata ya makindoroboza kata. Tunayeyusha sasa kila roho za uchungu wanazozibeba katika mioyo yao, tunaziyeyusha saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaachilia moto ulao ukateketeze na kuondosha kila hasira, kila huzuni, kila uchungu, kila maumivu yaliyo katika mioyo yao, yanayofanya wasipate kusimama katika neno lako, yanayofanya wasipate kwenda kulisikia neno lako, yanayofanya neno lako lisipate kwenda kupata kibali cha kuwabadilisha, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikapite sasa, nguvu ya Roho Mtakatifu ikapite sasa na kuyeyusha na kuondosha kila uchungu ndani yao, kila uchungu ndani yake, katika jina la Yesu. Resota ya mandiro bosha katara mazekete rakosita ya mandiro bosha kata ata rakosa rika sakata ya makendere bosa kata. Tunayeyusha sasa, tunayeyusha kwa damu ya Yesu, tunayeyusha kila huzuni ambayo haitoki kwako, tunayeyusha kwa damu ya Yesu kila uchungu alionao, ninauyeyusha saa hii katika jina la Yesu. Fungua macho yake na masikio yake akasikie neno lako ambalo litamuondosha katika hali ya uchungu na maumivu alionayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu ninamweka huru saa hii, ninamweka huru saa hii, ninamweka huru saa hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rasakata na manderebosha kata inda riko sakata ya manderebosha rakozinda rabosa kata ata rakosa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Ninaachilia nguvu yako, ninaachilia damu yako saa hii Bwana kwa kaka huyu, ikayeyushe sasa hivi, ikayeyushe sasa, ikayeyushe kila uchungu anaosikia katika moyo wake, kila uchungu anaosikia ndani ya moyo wake, kila maumivu aliyo nayo katika jina la Yesu, yakiwa yameingia kwa njia ya maneno, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Katika namna yote yaliyoingia, pengine amekwazwa na watu, katika namna yote ile tunaiyeyusha kwa damu ya Yesu. Ninamtangazia amani ya kweli ikakae katika moyo wake saa hii. Naachilia neno lako la kweli likapate kumweka huru saa hii katika jina la Yesu. Risata ya maderebo shakata ikalaboza rakoseketerebo shandaramazikata ata rekozikata na mandirebo zakata rekasakata na mandaraboza. Mfungue mama huyu, ondosha hasira ndani yake, ondosha hasira, ondosha uchungu, roho ya uchungu ikamwachie, roho ya uchungu imwachie, roho ya maumivu yote aliyopata ndani ya moyo wake kwa kuumizwa au kwa kusemwa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ikayeyushwe sasa, ikayeyushwe sasa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamweka huru saa hii, namtangazia uhuru wake, namtangazia uhuru wake saa hii katika jina la Yesu. Rasetele mandiro boshakata ata riko seketele boshanda na maziko torobo sakata reko sakata na mandere boshakata na mazikata rika seketele boshanda na mazikata ata reko ramazinda na masheketele bosakata. Kila maumivu, kila maumivu anayosikia, kila maumivu anayosikia, kila uchungu ulio ndani yake kutokana na hali ya maisha, kutokana na ndoa yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaiyeyusha sasa, ninaiyeyusha sasa, ninaiyeyusha sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Namtangazia uhuru wake, namtangazia uhuru wake saa hii. Riko sata ya manderebo shakata riko seketerebo sakata, akawe huru sasa, akawe huru sasa, ili neno lako likapate kwenda kufanya kazi ndani yake, ili neno lako likaweza kufanya kazi ndani yake katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rako Awabariki, mnaweza mkakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini una furaha kuwa nyumbani mwa Bwana. Uwepo wa Mungu uko mahali hapo. Kwa unapokuja kanisani useme tu mimi leo sijui kama nitahudumia. Kusudia kupata kitu unapoingia nyumbani mwa Bwana. Kuanzia asubuhi unapoingia useme tunasubiri wakati fulani. Yaani wakati wote kuwa tayari kupokea kitu kutoka kwa Mungu, kwa sababu huwezi jua Mungu atakuhudumia katika eneo gani au Mungu atasema na wewe wakati gani. Kwa wakati wote kuwa attention, usikize Mungu ananiambia nini. Hapa natakiwa kufanya nini? Natakiwa kupokea nini? Kwa sababu unaweza kukuta wewe ulitakiwa upokee tangu kipindi cha maombi, ndio huduma yako itakiwa ifanyike pale. Kwa hiyo ina maana kama umeiacha ile, pengine huko utakuwa unaona mbona ibada leo ilikuwa ya kawaida. Kwa sababu kwa sababu mimi nasubiri tu muda wa mahubiri au mimi nasubiri tu muda wa praise. Kwa tu hapo nyumbani mwa Bwana kusudia kitu katika kila kinachoendelea, mwambie Mungu nahitaji unihudumie. Haleluya. Basi kipekee nimshukuru tena Mungu kwa nafasi ya kuendelea kusimama katika madhabahu hii kwa ajili ya kuleta kile ambacho Mungu anakuwa amekikusudia. Nilianza na somo ambalo linaitwa msingi wa neno. Nimeshaenda nalo takribani kwa wiki mbili sasa. Kwa sasa siwezi nikasema nirudie kuanzia huko nilikotoka mpaka tulipofikia. Kwa wale ambao ndio leo mmefika, mmekuta niko kwenye hili somo, nikutie moyo ukapitie kwenye ukurasa wetu wa Facebook, masomo yote yako kule, au kwenye YouTube ukitafuta neno HOEM utakuta video zote ambazo ziko pale za kila ibada. Kwa hiyo utatafuta neno ambalo unataka ulisikilize au ukitaka kufuatiliza au mfululizo pia utaukuta kule, ili uweze kupata kitu kuanzia tulikotoka na huko tunakoendelea, ili tusikuache njiani. Lakini pia hata tulipo hapa usije ukakata tamaa, bado Mungu atakuhudumia kwa sehemu yako. Haleluya. Basi nitaendelea na ule mfululizo wangu. Nafikiri wiki iliyopita niliishia kwenye eneo la kuaminika kwa neno la Mungu. Kwa leo tutaenda kwenye kipengele kingine. Tuangalie neno linaweza kufanya vitu gani. Neno linaweza kufanya vitu gani? Yaani neno linapokuja linaweza kukufanyia kitu gani? Linaweza kufanya nini? Linaweza kutenda nini? Linaweza kubadilisha kitu gani? Kama nilivyosema, somo letu linasema msingi wa neno. Kwa hiyo kile tunachokiongelea kinajikita kwenye neno. Tunaangalia vitu vinavyohusiana na neno. Haleluya. Kwa hiyo tunaangalia leo neno linaweza kufanya vitu gani. Jambo la kwanza ambalo neno linaweza kufanya, neno huleta hekima hata kupata wokovu. Hicho ni kitu ambacho neno linafanya. Linapokuja linakupa wewe hekima ambayo inakusaidia kupata wokovu. Na wokovu huu unaweza ukawa ni yule ambaye bado hajampata Yesu Kristo, atakapolisikia neno, atakapokaa katika neno, atajikuta linazidi kumsukuma kwenda kupata wokovu katika kumkiri Yesu, kumwamini na hata anapata wokovu. Lakini pia kuna wokovu ule kusema kwamba uko tayari ndani ya Yesu, lakini bado kuna vitu vimekufunga. Neno linapokuja linakufungua katika ile eneo, linakupa ufahamu, linakupa hekima ya kutoka katika hilo eneo au katika hicho chumba ambacho unakuwa umefungwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo linapoachia ile hekima, ina maana linakupa wewe wokovu wako. Kama ulikuwa una struggle kwenye eneo la fedha, unapopata hekima ya kutoka katika neno kuhusu eneo la fedha, ina maana linakufungua afu linakupa wokovu wako, ina maana unakuwa umepata mpenyo wako hapo. Tusoma kile kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Yaani tangia utoto umeweza kuyajua maandiko. Kwa cha kwanza unatakiwa ulijue neno. Neno linapokuja pale ndio linakufungua, linakupa kufahamu, linakupa kuelewa, linakupa kujua. Alafu sasa ukishajua wewe ndio unabaki mwenye kufanya maamuzi. Nitoke kwenye hiki ninachokifanya ambacho neno limeniambia sio sahihi, niende kwenye kitu ambacho neno linaniambia ndio sahihi kukifanya, au niache. Linakuachia pale kwenye kufanya maamuzi, unabaki ni wewe, lakini linakuwa limeshakupa hekima kwamba hapo unajua pombe, unapokunywa pombe, pombe sio kitu kizuri. Neno linakataa kunywa pombe. Kwa hiyo linakupa ufahamu.
Kama tumeambiwa kwamba hatutaki kulewa kwa pombe, ila tulewe kwa nini? Kwa kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Okay, huo ni hekima ambayo inakuwa imekuletea kwako. Ni ufahamu ambao unakuwa umefunguliwa kwako kwa kupitia neno. Kwa hiyo unakuta okay, ni bora niache pombe nikapate nifanye, bora nilewe kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ambao ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu zitakuwa zinakuongoza kwenye kufanya vitu vilivyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu cha pili kinachofanya neno linafanya vitu gani? Kitu cha pili, linazalisha imani. Neno linazalisha imani. Hatuwezi kupata imani pasipokuwa na neno. Soma kile kitabu cha Warumi 10:17.
Warumi 10:17.
Warumi 10:17.
Warumi 10:17 Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Chanzo cha imani tunaipata kwenye kusikia. Kwa imani ya namna yoyote ile inakuja kwenye kusikia. Kwa hata vitu vya duniani huko tunavyoishi, kuna vitu ambavyo unavisikia ambavyo vinakufanya kuamini. Tukiwa tu mfano kipindi corona imekuja. Zile taarifa tulizokuwa tunasikia za kuhusu corona zilikuwa zinakufanya uamini kwamba nikitembea bila kuvaa barakoa lazima nitapata. Kwa utajikuta tu utavaa barakoa. Nikikaa bila kunawa mikono nitapata nani? Kwa sababu ya zile taarifa ambazo zilikuwa zinakuja, kwa hiyo zimekujengea imani. Kwa hiyo imani yoyote inakuja kwa kusikia. Lakini sisi Wakristo imani yetu tunatakiwa tuipate kwenye kusikia neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Imani yetu sisi tunaipata kwenye kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo ukitaka kujenga imani lazima ukae katika neno, ili likuaminishe katika vile vitu ambavyo Mungu anavisema. Kwa sababu tulisema neno ni yale yote ambayo Mungu alikuwa anayatamka kupitia kinywa chake, hilo ni neno. Kwa hiyo unapokaa katika neno, ina maana umejiaminisha kwenye kile ambacho Mungu alikisema, kwenye maagizo ambayo Mungu aliyatoa, kwenye sheria ambazo Mungu ameziweka. Kwa hiyo litakuzalishia imani kwenye yale ambayo Mungu ameyatamka. Kwa hiyo utakapokuwa hata ukisoma Biblia unakuwa unaamini kwa sababu tayari umejiweka katika neno. Uko tayari kuamini ile neno ambalo Mungu anakuwa ameliachia. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakipata kwenye neno, kwamba tunapokuwa na neno linamfunua Yesu Kristo. Neno linamfunua Yesu. Hicho ni kitu kingine. Neno linamfunua Yesu Kristo. Kwamba sawa linatupa kuzalisha imani, lakini pia linamfunua Yesu Kristo. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 10:11.
Yohana 10:11
Yohana 10:11.
Biblia inasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Neno limemfunua Yesu kwetu kama mchungaji mwema. Hiyo ni njia tu mojawapo ambayo neno limemfunua Yesu kwetu kama mchungaji mwema. Na ametuambia kwamba mchungaji mwema siku zote anautoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Kwa neno linapojifunua kwetu, na tunaona kabisa kama neno lilijifunua alipokuja Yesu Kristo kuja kufanya ile huduma, alikuja akataka kujifunua kabisa, akaona akakaa katika mwili kwamba ili tumuone. Kwamba kitu kinachojifunua ina maana ni kitu ambacho unaweza ukakiona, unaweza ukakiishi. Kwa ndio maana hata Yesu alipokuja akafa pale msalabani akafanya ile huduma kwa miaka aliyoifanya, alikaa katika mwili, lakini yule alikuwa ni neno, alijifunua kwamba ionekane kwamba hata nitakapokuwa na chochote nitakachokuwa nakisema, chochote nitakachokuwa utakachokikutana nacho kwamba hiki ni Mungu alikisema, utakapokaa nacho vizuri na kuliangalia lile neno mpaka likajifunua na kuona kwamba likakaa katika mwili, ina maana likiwa katika mwili, ina maana kuna uhai ndani yake. Likiwa na uhai ndani yake, ina maana linaweza kubadilisha situation ambayo ulionayo, linaweza kubadilisha hali ulionayo, kwa sababu limeshafunuliwa, limejifunua kwako, ina maana limekuwa halisi. Kwa Yesu sisi amejifunua kwetu kama mchungaji mwema ambaye aliutoa uhai kwa ajili yetu ili tukaweze kupona. Kwa kama alijifunua sisi kwetu, ina maana hata sisi tuna uwezo wa kuishi katika ile hali ya kujifunua kwa wengine, kwa kujitoa, kuwasaidia wengine kuweza kumjua Kristo kwa kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tanisamee leo naenda na speed sababu nina target fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuende wote kwa speed hiyo hiyo. Naamini tuko pamoja. Lakini pia neno linajenga na pia linakupa urithi. Neno linajenga au linakujenga na kukupa urithi. Kitabu cha Matendo 20:32.
Matendo 20:32
Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32.
Biblia inasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi Pamoja nao wote waliotakaswa.
Neno linaweza kutujenga. Neno linakujenga kwenye kile kitu ambacho unakuwa ukijui. Neno linapokuja, linapokuachia ule ufahamu, linakujenga katika hilo eneo. Chukulia tu mfano, kwa mfano labda una eneo la maombi, ukapata neno ambalo linasema kuhusu maombi kwamba tunatakiwa tuombe kila wakati, tuombe kila siku bila kukata tamaa. Aha, unasema kumbe natakiwa kuomba kila siku, sio niombe tu leo afu kesho nikaskip. Natakiwa niombe kila siku, na pia ni katika kuomba kila siku nisikate tamaa. Kwa hiyo unapokuwa katika hilo neno linaendelea kukujenga na kukuimarisha kwamba unatakiwa uendelee kuomba kila siku. Lakini pia katika kuomba huko litaendelea, litakupa urithi kwa yale ambayo unakuwa umeendelea kuyaomba, kwa sababu utakuwa unajua kile unachokiomba unakiomba sawa sawa na neno lake. Haleluya. Haleluya. Lakini pia kitu kingine, neno linamkamilisha mtu wa Mungu. Neno linaleta ukamilifu. Sisi binadamu wote tuna mapungufu. Tunapoenda kwa Kristo, sasa Kristo yeye ndiye anayetukamilisha kwa kutuonyesha jinsi tulivyo na yeye jinsi alivyo. Afu anasema sasa nataka muishi jinsi mimi nilivyo, ambao yeye ndio neno sasa. Kwa atakuonyesha akasema, hapa naona ulikuwa una kauongo uongo. Mimi sina uongo. Kwa hiyo nataka kuondoa huu uongo. Usikae katika kudanganya. Kwa hiyo anautoa, unaanza kukamilishwa kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo neno litaanza kuchambua kitu kimoja baada ya kingine mpaka utafika katika ule ukamilifu ambao Mungu anautaka. Hilo ndilo neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza ukasoma kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16.
mpaka 17.
Biblia inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Ili mtu aweze kukamilika. Neno linapokuja tunasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa. Linafaa kwenye nini? Kwenye mafundisho, linafaa kwenye nini? Kwenye kuonya, linafaa kwenye nini? Kwenye kurekebisha, yaani kwenye kila kitu ambacho unaweza kufikia kwenye maisha. Neno la Mungu liko pale kwa ajili ya kukuongoza. Kwa hiyo litakupa mafundisho yale ambayo huyajui. Litakupa kujua vile vitu ambavyo hujui, lakini pia litakuonya kwenye vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya. Litakurekebisha pale ulipokosea kwamba hapa sawa, hiki hutakiwi kukifanya, lakini natakiwa sasa uende kwenye hiki, uache hiki, upite kwenye njia hii. Kwa hiyo litakuongoza. Kwa hiyo linapofanya hayo yote, limekufundisha, limekurekebisha, limekuonya, uko katika mstari sasa, ili uweze kukaa katika ukamilifu ambao Mungu anautaka, ambao Yesu anautaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ndio baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuona kwamba neno, unapokuwa na neno linaviachilia kwako. Linakupa imani, linakupa kukukamilisha, lakini linamfunua pia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kujenga msingi katika neno la Mungu. Tunajengaje msingi sasa? Sababu neno lilikuwa tunasema kwamba msingi katika neno. Sasa tumefika kwenye point ya kusema tunataka kuanza kujenga huu msingi sasa wa neno. Kwa hiyo tunajengaje sasa huu msingi wa neno la Mungu kwetu? Kule mwanzo nilisema kwamba msingi huwa hautokei tu kwamba ukasema tu sasa msingi wa nyumba umetokea nianze kujenga juu. Hapana. Ila unafanyiwa kazi kwanza mpaka unakuja unauona. Sema sasa hapa nimekamilisha. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kununua material, kutakuwa kuna kuitafuta mafundi, kutakuwa kuna kufanya vipimo, kutakuwa kuna kuchimba, kutakuwa kuna kila aina. Kwa hiyo ni lazima mtu aingie kazini kuhakikisha kwamba ule msingi umetokea. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata katika kujenga msingi katika neno la Mungu. Kwamba hatuwezi tukasema tu ukakaa ukasema nitajikuta tayari nimekaa katika msingi wa neno la Mungu. Hapana. Ina maana ni lazima ufanyie kazi. Kuna vitu lazima uvipitie, kuna vitu ambavyo lazima uvifanye ili uweze kuona kwamba sasa nimejenga au niko katika, nina msingi ambao uko katika neno la Mungu. Haleluya. Kitu kikubwa au kitu cha muhimu kwenye kujenga huu msingi ni kuja kwa nia ya kujifunza. Unakuja kwa Mungu kwa nia ya kujifunza. You come to learn. Some kile kitabu cha Mathayo 11.
Mathayo 11,
Mathayo 11 28 na mpaka 30.
Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka 30, Biblia inasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa roho, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen. Hapa Hapa Yesu ametoa wito, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Alafu akaja akasema kwamba jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Kwa cha kwanza ametuita njooni. Alafu akaja akasema jitieni nira yangu, mjifunze. Kwa ili uweze kujenga msingi katika neno la Kristo ambayo tunajua Yesu mwenyewe ndio neno. Kwa ni lazima uende kwake kwa nia ya kujifunza. Ujifunze Yesu yeye alitengenezaje ule msingi, aliishije, alikaaje katika lile neno. Akasema jitieni nira yangu. Nira, tunafahamu nira jamani. Kwa wale nafikiri walio, sijui niseme tulioishi vijijini, tunajua ng'ombe wanapokuwa na wale ng'ombe wanaolima wale wakiwa wawili, kuna kitu wao wanafungiwa, mmoja anafungwa huku mwingine anafungwa huku, afu pale katikati wanawekewa kitu ambacho kinakuwa kina lile jembe sasa linakuwa linawavuta wote wawili. Kwa hiyo kiasi kwamba huyu hawezi kutaka kufanya kitu chake mwenyewe, ina maana watakuwa wanaongozwa na lile jembe linalowavuta. Kwa hiyo mmoja hawezi kusema anachomoka mimi nimeona majani nikale, hawezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema kilikuwa kinaonyesha alama ya utii, yani kutii, kufuata kile ambacho lile jembe linamo au yule muongoza wale ng'ombe anataka wale ng'ombe wafanye. Kwa kipindi hicho ilitumika kwa sababu ilikuwa inaonyesha kama ni alama ya kutii. Kwa Yesu alipotumia hii kitu nira, alikuwa anaonyesha kwamba uwe na hali ya kutii na kutumika. Kwamba utii na kutumika. Ndio maana akasema jifungeni, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Kwamba ina maana ukivaa nira ile ya Kristo, utakaa katika kutii, alafu utakuwa katika kutumika. Kwa hiyo utakuwa unaangalia, aha, Yesu amesema nifanye nini? Kwa hiyo utakuwa huangalii pembeni watu wamesema nini. Yeye utakuwa unaangalia Yesu amesema nifanye nini, au neno lake limesema nifanye nini. Ndio maana ya kuja kwa kujifunza, uje kwa kujifunza, unamwangalia Kristo yeye alifanya vitu gani, aliishije. Haleluya. Kwa hiyo ndio naweza kusema ndio nguzo kubwa ya kuweza kujenga ule msingi, kuanza kujenga ule msingi wa neno la Mungu. Hiyo ndio nguzo kubwa. Sasa tuangalie ngazi ambazo zitatumika katika kujenga huo msingi. Kuna ngazi kuu nne ambazo zitatumika kuweka huo msingi wa neno la Mungu. Kitu cha muhimu tumesema kwamba uje katika hali ya kujifunza, hicho ni kitu kikubwa ambacho ni cha muhimu. Sasa kuna ngazi ambazo tunatakiwa uzipitie moja baada ya nyingine. Sema ngazi huwezi ukaskip kwamba umeweka unapanda kwenye mguu afu karuka ngazi moja ukaenda nyingine. Ina maana ukiwa ngazi, ina maana lazima uanze ngazi ya kwanza, ukiivuka uende ngazi ya pili, ukitoka uende ngazi ya tatu. Kwa hiyo ina maana huwezi ukaskip hapo katikati kusema kwamba mimi mguu wangu mkubwa sana nitaenda ngazi ya sita. Hapana. Ina maana lazima uende ngazi moja mpaka nyingine, mpaka ufikie umalize zile ngazi zilizopo pale. Kwa hiyo tutaangalia hizi ngazi nne katika kujenga msingi wa neno la Mungu. Ngazi ya kwanza ni mahusiano yako wewe binafsi na neno la Mungu. Mahusiano yako wewe binafsi na neno la Mungu. Na hapa nikisema hivyo ina maana namaanisha kusoma na kutafakari neno kwako wewe binafsi. Yaani hii itakuhitaji kwenye kujenga msingi, itakuhitaji yani nguvu yako binafsi sasa uiweke pale katika kusoma neno na kulitafakari. Usisubiri kwamba tuko katika mjumuiko hapa ndio unasema sasa leo nitaenda kusikia neno na nikimaliza huko nitaanza kutafakari. Juhudi yako wewe binafsi, tunasema mahusiano yako wewe binafsi na neno la Mungu. Una interact vipi na neno la Mungu? Sababu kama neno ni mwili, na maana unaweza kuinteract nalo. Ukalisemesha na lenyewe likakusemesha. Ukahitaji kitu kwake na lenyewe likakupa kulingana na jinsi ulivyohitaji. Kwa sababu neno la Mungu lina kila kitu. Kwa hiyo itategemea mahusiano yako wewe binafsi, unaishije nalo hilo neno. Hilo ni ngazi ya kwanza ambayo yaani huwezi kuikwepa. Kwa kama ni Bible study itakiwa ujiwekee mwenyewe hivi na nitaanzaje kuwa nasomaje Biblia. Labda tuseme kwa mfano tusiwe na ile guideline ambayo tunaituma kanisani kila siku asubuhi tunatuma, leo tunasoma kitabu hiki sura hii na kitabu hiki na sura hii. Kwa mfano hiyo haipo. Wewe binafsi una ratiba gani katika kusoma neno la Mungu? Itokea siku labda Mama Ariela akasahau kutuma. Wewe binafsi ratiba yako, kwa hiyo unaweza kusema mimi Mama Ariela hajatuma kwa leo mimi sisome. Yaani wewe binafsi nguvu yako ya kusoma neno ikoje, au ratiba yako ya kusoma neno umejiwekeaje? Iwe Mama Ariela ametuma iwe hajatuma, unasomaje neno? Umeweka mkakati gani katika kusoma neno? Na unapolisoma unatafuta muda wa kutafakari kile ulichokisoma mpaka unahakikisha kimeingia ndani yako. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa sababu tunasema neno linatoa uhai. Kama neno ni hai, ina maana unaweza ukaongea nalo, unaweza ukaliambia kitu na lenyewe likakujibu, kwa sababu liko hai. Linaweza kurekebisha hiyo situation yako ambayo unaipitia, kwa sababu liko hai. Kwa katika hii ngazi ya kwanza unachotakiwa kufanya, unatakiwa kwanza uangalie nataka kujenga msingi katika eneo lipi. Tuchukulie nataka kujenga msingi katika eneo la afya.
Sitaki kutetereka, afya yangu sitaki itetereke. Nataka kukaa katika uzima muda wote. Kama Yesu alivyoishi, aliishi katika uzima. Nataka kujenga msingi katika hilo eneo. Kwa sasa tafuta neno sahihi linaloongelea mambo ya afya. Kwa hiyo tafuta, unaweza kutafuta ukazunguka kwenye Biblia, utatafuta maneno yote yanayozungumzia afya. Sasa anza kuyasoma na kuyatafakari. Endelea kuyasoma na kuyatafakari mpaka kile kitu kijengeke ndani yako. Hapo ndo utaweka kwamba mahusiano yako wewe na neno la Mungu. Kwa neno litakapokuwa nasema huyu anataka afya, kwa ngoja nimfunulie kuhusu afya, neno limesemaje, au mimi neno limesemaje kuhusu afya. Kwa hiyo tafuta eneo ambalo unataka kujijenga. Kama ni eneo la imani, tafuta vitu ambavyo neno limeongelea kuhusu imani, limesemaje. Mtu anapokaa katika imani, napotaka kuwa na imani, lazima nisikilize neno. Kwa hiyo natakiwa niende nasikiliza neno na kusikiliza na kusikiliza katika eneo ambalo nataka kujijenga. Kama ni kwenye eneo la maombi, kuna maana nisikilize vitu vya maombi, nijijenge katika eneo la maombi, kwa sababu nakuwa nimelisikiliza na litakuwa limenijengea mimi imani katika hilo eneo. Haleluya. Kwa hiyo ni ngazi ya kwanza, kwamba uwe na mahusiano yako wewe binafsi na neno la Mungu. Kusoma na kutafakari neno ni kitu ambacho kina nguvu, yani kitakupa nguvu binafsi. Haijalishi kuna ratiba nyingine za kanisa zinaendelea, kwa sababu ni kitu ambacho unakuwa umeanza kujijengea wewe mwenyewe. Hata ikitokea sijui umeenda wapi, siku labda umeenda kwenye kazi ambayo uko vijijini kabisa, hauna access ya kupata kanisa, lakini bado utaendelea kusoma neno kwa sababu ni kitu ambacho umeanza kukijenga wewe mwenyewe binafsi. Haleluya. Lakini kitu cha pili kwenye hiyo nani, unaweza ukasoma kitabu cha Waebrania 4:12, mnaoandika mnaweza mkaandika. Kitu cha pili au ngazi ya pili ni ufunuo. Ni ufunuo. Kwamba sasa umeshasoma lile neno, umeshakaa katika kutafakari, tafuta ufunuo katika hilo neno ulilolisoma. Yaani hakikisha umefunuliwa kitu. Kuna kweli ambayo inakuwa imeachiliwa kwenye lile neno ambalo unakuwa umelisoma. Kwenye ile neno ambalo unakuwa umelitarget kwamba mimi katika afya nimesoma hili neno kwamba nitakuwa na afya, kwamba sitaki kuumwa. Sasa kaa na Roho Mtakatifu akusaidie kwamba upate ufunuo sahihi kwenye hilo neno. Some kitabu kile cha Mathayo 16
Mathayo 16
mstari wa 16 na 17.
mstari wa 16 na 17, Biblia inasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na kufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Hapa ni wakati Yesu alikuwa anauliza wanafunzi wake kwamba na nyinyi mnaniona mimi ni nani? Au mnaniita mimi ni nani? Ndio Petro akajibu. Soma mstari wa 16 anasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Petro hakusema hili neno kwa sababu tu amesema, au kwa sababu alikuwa anaishi naye, kwa sababu tu alikuwa yuko naye muda mwingi. Hapana. Alilisema kwa sababu alikuwa amefunuliwa. Yaani ni neno ambalo lilifunuliwa. Ndio maana Yesu akamwambia ni heri wewe uliyefunuliwa hiki kitu, na wala sio kwamba ulisema kwa mwili, kwa kutokana na mwili. Lilifunuliwa, ni neno ambalo Petro alifunuliwa, ndipo maana akaweza kulitamka. Kwa hiyo katika kusoma neno ni lazima ukae katika namna ambayo hilo neno unalolisoma lifunuliwe. Kuna kweli ambayo inatakiwa ifunuliwe kwako, ambayo sasa katika hiyo kweli itaachilia nuru, itaachilia uhai kulingana na situation ambayo umekuwa umeikusudia kwamba nataka kujenga msingi katika ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji neno liweze kufunuliwa kwako ili uweze kupata kutambua, uweze kupata kufanya maamuzi yaliyo sahihi, uweze kupata kuamini kitu kilicho sahihi. Ni lazima neno lifunuliwe kwako. Kwa hiyo ni ngazi ambayo pia hutaki kuikwepa. Umeshasoma neno, umelitafakari, tafuta kupata ufunuo kwenye hilo neno ulilokuwa umelisoma na kulitafakari. Na atakayeweza kutoa ufunuo ni Roho Mtakatifu pekee ndio atakayeweza kuachilia ufunuo kulingana na hali ambayo wewe huko ndani kwako unaisikia. Natamani kujua hiki kitu, natamani kuweka msingi katika eneo la elimu, nijue hivi neno limesemaje kuhusu elimu. Utakapokuwa unaendelea kusoma, Roho Mtakatifu atakufunulia kitu, atakufunulia kweli kwenye swala la elimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ngazi ya tatu ni imani. Kuwa na imani au kuwa na uhakika. Kuwa na uhakika wa neno ambalo limefunuliwa. Kwa kule umeshatoka, umesema, umesoma, umetafakari, umekuja kwenye ufunuo, umepata ufunuo. Sasa ufunuo unapofunuliwa, unatakiwa uweke imani katika ufunuo uliopewa.
Kuamini ile kweli iliyofunuliwa kwako. Kwa sababu usipoiamini unaweza tu ukaiacha, ukaishia tu kwamba umeisema au umeipata, afu ukaona tu ndio hivi. Usipoiamini ina maana bado haitaweza kwenda kufanya kazi, ni mpaka umeiamini. Kwa ngazi ya kuamini ni lazima pia iwepo. Imeshafunuliwa sasa uwe na uhakika kwamba uamini lile neno ambalo limefunuliwa kwako kwa wakati huu, ili likaweze kwenda kufanya kazi. Kwa sababu bila kuliamini utaweza hata utashindwa hata kulifanyia kazi au utashindwa kuliweka kwenye matendo kama ukishindwa kuliamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Petro pengine angekuwa na imani, angeendelea kuamini neno kwa sababu alifunuliwa akasema kwamba huyu ndiye Kristo. Sasa jiulize kwa nini Petro alikuja akamkana Kristo? Na wakati alifunuliwa, lakini baadaye akaja akamkana. Ni kwa sababu yeye alipofunuliwa tu pale akaishia pale. Hakuendelea kujenga imani ya kwamba kweli huyu ni Kristo. Ndio maana hata ilikuwa rahisi kusema wewe si ulikuwa unatembea na Kristo, wewe si ulikuwa na mwanafunzi? Hapana, akasema mimi hata simjui kabisa huyo mtu. Kwa sababu hakujenga imani katika lile neno alilokuwa amefunuliwa kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kuna ngazi ya nne ni ukiri au ungamo. Confession. Unatakiwa kuwa na ungamo la wazi na lenye ujasiri la kweli iliyokuwa imefunuliwa kwako. Kwa sasa umeshapata ufunuo, umeliamini. Sasa inayofuata ni wewe kulikiri lile neno kwa kinywa na kwa ujasiri na kwa uwazi. Yaani sio ulikiri tu ndani mwako huku, unaweza kulisema hata nje kwa watu. Ukiambiwa kwamba mkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu unapomkiri ndipo unapata wokovu. Kwa ni lazima ukiri lile neno la ufunuo ili likalete sasa wokovu kwenye situation ambayo wewe ulikuwa unaitazamia. Bwana Yesu asifiwe. Soma kile kitabu cha Matendo 4, Matendo sura ya 4 mstari wa 20.
Matendo 4, Matendo sura ya 4 mstari wa 20, Biblia inasema, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hawa ni wanafunzi. Yaani walikuwa wanasema kwamba kwa namna yoyote hatuwezi kuacha kunena, hatuwezi kuacha kukiri. Kwa sababu tayari wenyewe walikuwa tayari washapewa ufunuo wa kile wanachokinena, walikuwa wanakijua. Ndio maana walikuwa wana uhakika kwamba wana uhakika wanachokinena ni sahihi. Na ndio maana walikuwa wanaweza kunena habari za Kristo kwa ujasiri na kwa uwazi. Hata walipokuwa wakipelekwa gerezani, bado wakitoka kule unakuta tena wako barabarani wanaendelea kunena lile neno. Kwa sababu tayari walikuwa wana ujasiri na walikuwa wameshajenga imani kwa Yesu Kristo kwamba kile wanachokinena kwamba wana uhakika 100% kwamba ni Mungu ndio aliyewatuma kukifanya. Kwa ndio maana waliendelea kunena kwa ujasiri. Ndio maana akasema hatuwezi kuacha kunena kile tulichokiona au tulichokisikia. Kwa hata wewe katika situation yako kwenye eneo ambalo unataka kujenga msingi, usiache kunena kile ambacho kimeshakwisha kufunuliwa kwako na umejenga imani. Usiache kukitamka. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, haijalishi uko kwenye situation gani, haijalishi watu wanakusema vitu gani, au umesikia kuna taarifa nyingine ambazo pengine zinapingana na hicho cha kwako. Wewe maadamu umepewa na una uhakika nacho, endelea kukikiri na endelea kukitamka. Kwa sababu kwenye kukitamka ndipo unakiri ule wokovu wako. Kwenye kukitamka ndipo unakiri ule uponyaji wako au kufunguliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hizo ndo ngazi nne, kwamba lazima kwanza anza na mahusiano binafsi wewe na neno la Mungu. Lakini pia katika kuwa na mahusiano binafsi, tafuta kupata ufunuo kwenye hilo neno ambalo, kwenye hilo eneo ambalo unataka kujenga msingi wa neno la Mungu. Na ukishapata ule ufunuo, weka imani, amini ile kweli ambayo imefunuliwa katika lile neno. Na ukishaliamini, lipeleke katika kwenye kulikiri. Likiri mbele za watu. Ndio maana unasema unatakiwa uwe kwenye ukiri ambao ni wa wazi na wa ujasiri. Ukiwa wazi na ujasiri, ina maana ni kitu ambacho una uhakika nacho, kwamba una uhakika na una uhakika kwamba ni 100% ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini tunaenda pamoja. Sasa tumeshaona hapo umeshaanza kujenga msingi. Sasa jinsi ya kujenga juu ya msingi. Umeshajenga msingi kwenye zile ngazi zako nne, umeshapandisha, wengine wanaita zile sijui ndio kozi nne, sijui kozi ngapi, umeshaweka pale. Sasa tunataka kuanza kupandisha hili jengo huku juu. Kwa jinsi ya kujenga juu ya msingi. Jinsi ya kuendelea kujenga sasa juu ya msingi huo wa neno ambao tayari tumeshaanza kujenga huko chini. Kwamba nyumba imeshatengenezwa msingi, haiwezi tu ikaishia kwenye msingi. Kusudi lake ni kuona kwamba tunaona jengo limesimama.
Kwa pia hata katika neno hatuishii kujenga ule msingi wa neno. Baada ya hapo tunatakiwa tena kujenga, kuanza kupandisha, kuona sasa tunazidi kukupandisha lile jengo letu kwenda juu. Tusome kile kitabu cha Wakolosai sura ya 2
Wakolosai sura ya 2
mstari wa 6 na wa 7.
Mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya
Umeanzia mstari wa 6. Anzia mstari wa 6 na wa 7.
Mstari wa 6, Biblia inasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Mstari wa 7, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Amen. Kwa katika kujenga sasa juu ya msingi, neno lile lile lililohitajika kwa ajili ya kujenga msingi ndilo hilo hilo litakalohitajika katika kujenga sasa juu ya msingi. Kwamba neno tumetumia neno hilo hilo katika kujenga msingi, na ndio hilo hilo litakalosaidia kupandisha sasa huu ukuta kwenda juu. Tutatumia neno hilo hilo. Ndio maana hapa Wakolosai anakuambia basi kama mlivyompokea Yesu Kristo, Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Tumeshaanza kwa kumpokea, tumelipokea lile neno tukajenga msingi. Sasa tunaendaje huko juu? Tunaenenda tena hivyo hivyo kwa kupitia Kristo. Mstari wa 7 anasema kwamba wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa. Kwa neno lile lile ambalo limetumika kujenga msingi ndilo hilo hilo litakalotumika kujenga, kuendelea kujenga ukuta wetu kwenda juu, au kuendelea kukuimarisha, kuendelea kukujenga zaidi, kuendelea kukuinua katika ile eneo ambalo unatamani kulijengea msingi na kujenga ukuta. Kwa uimara wetu utaendelea kuwa zaidi kuwa imara tutakapoendelea kumshikilia huyo huyo Yesu ambaye ndio tulianza kumweka kule chini akawa msingi. Kwa huyo huyo tukienenda naye ndio atakaendelea kuweka uimara wa majengo yetu, kwa sababu sisi ni hekalu. Kwa tutaendelea kuwa imara kwa kupitia Yesu Kristo ambaye ndiyo msingi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kitu cha pili tunaweza kusema kwamba tunaweza kujengaje sasa nani, tunaweza kujenga, tunajengaje juu ya msingi? Ni kwa kupitia kusikia neno na kutenda neno. Unapoendelea kulisikiliza neno na kulitendea kazi, ina maana unazidi kuendelea kupandisha ukuta wako. Kwa hiyo unapokuja kanisani unapoendelea kulisikia, au umekaa mwenyewe kwenye Bible study yako private, unapoendelea kulisoma na kulifanyia kazi, ina maana ndipo unazidi kuendelea kuongeza pozi moja ya tofali, kesho umeongeza nyingine. Kwa hiyo jengo lazidi kuendelea kuwa imara na imara na imara, kwa sababu umeendelea kulisikiliza na umeendelea kulifanyia kazi. Kwa kwamba haliishi tu kwenye kulisikiliza, ila pia unatakiwa ulifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kile kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 24.
Mathayo 7:24, Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kufanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Amen. Kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa hiyo unapolisikia neno alafu hauliachi tu kwamba nimeshalisikia basi. Unapolisikia unatakiwa uende mbele zaidi, ukafanye kile ambacho umekisikia kutoka kwenye neno. Ni lazima ukifanyie kazi, ndipo tutakuona kwamba ni mtu mwenye akili, kwa sababu umefuatilia kile ambacho neno limekwambia. Likwambia usivute sigara, kwa hiyo unatakiwa ukae ukisema, neno limeniambia nisivute sigara, kwa hiyo natakiwa nianze kutenda kwa kuacha kuvuta sigara, au natakiwa nianze kutenda kwa kuacha kufanya uzinzi, kwa sababu ndicho neno ambalo limesema. Kwa hiyo lakini utakapokuwa tu umelisikia unasema, nimesikia, ngoja kwanza niendelee, nione kwanza, niendelee kwanza kulitafakari tafakari, afu nitaona huko mbele kama nitaweza kufanya. Usianze kusema ngoja nione kama nitaweza kufanya. Neno linapokuja linakuachia wewe ufanye maamuzi. Ni aidha uchague kufanya au uache. Na ukichagua ina maana utakuwa umekaa katika nyumba iliyo imara.
Kwa sababu umechagua kuendelea kukaa katika neno. Lakini ukiacha kutokufanya, ndio utaonekana ni mtu yule ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga, kwanza hajaweka hata msingi. Upepo ukija, dhoruba ikija, umeenda na maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ambayo yatakusaidia kuweza kujenga juu ya msingi. Kwamba kwa kutumia kwanza neno lile lile ambalo umelitumia kujenga msingi, ndio hilo hilo litumie katika kuinua ukuta. Lakini pia endelea kusikiliza neno na endelea kulifanyia kazi. Huko ndiko utaweza kufanya kuendelea kujenga juu ya msingi ambao tayari umeshaujenga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya faida, ngoja tuziangalie kwa haraka, faida za kutenda neno. Ili kwamba tunaposema kwamba mtu unatakiwa utende neno, sio ni kitu cha kupuuzia. Kina faida zake. Naomba hizi nitazisema tu, alafu mtakuwa mnaoandika, mtaandika na mistari yake ili niende na muda. Faida ya kwanza nasema hii ni ishara ya mjenzi yoyote aliye makini. Hiyo ni faida ya kutenda neno. Tunaona kwamba mjenzi kwanza yuko makini, anafuatilia kila kitu, anafuatilia every detail. Umechimba msingi? Ndio nimechimba. Mita ngapi? Umechimbaje? Umefuata vipimo? Aha, materials zilizoletwa ni hizi. Kwa anahakikisha amefuata kila kitu na anahakikisha kwamba kama ni fundi ameweka kila kinachotakiwa kwenye ule msingi. Kwa ndivyo hata sisi neno limesema moja, na wewe hakikisha kwamba umefuatilia ile moja sawa sawa niliposema moja. Kwa hiyo itakujulisha kwamba ni ishara ya mjenzi yoyote aliye makini. Tutasoma kile kitabu cha Mathayo 7:24 ambayo tumeisoma, unaweza kaandika. Lakini pia faida ya pili, inawatenganisha na kuwatofautisha wanafunzi makini. Kwa hiyo tutajua mwanafunzi makini ni yupi na ambaye sio makini ni yupi. Kwa sababu mwanafunzi makini lazima atafuata mwalimu wake amemwambia afanye nini. Akikwambia uje shuleni saa 2, mwanafunzi atahakikisha saa 2 yuko shuleni. Akikwambia ukija shuleni hakikisha umefanya homework, atahakikisha akija amefanya homework kama alivyoelekezwa. Kwa hiyo atafuatilia zile detail to the dot. Huyo ndo mwanafunzi makini. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata katika kutenda neno. Kwa hiyo tutakapoona mtu anatenda neno tutajua okay, huyu ni mwanafunzi ambaye yuko makini. Tutasoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 na 16. Yohana wa kwanza 2:15 na 16. Lakini pia faida nyingine, hili ni jaribio kuu la upendo wetu kwa Mungu. Tunajaribiwa kama je, tunampenda Mungu? Unapofanyia kazi neno, unapolitendea kazi, ni kipimo cha Mungu kupima kama unampenda. Ni kipimo anachokitumia kama unampenda. Soma ile Yohana 14:23. Yohana 14:23. Lakini pia tunapata udhihirisho wa Kristo ndani yetu. Unapolifanyia kazi, Yesu anajidhihirisha ndani yako. Yesu anajidhihirisha ndani yako. Unapofanyia kile kitu alichokwambia, anakuja na anajidhihirisha kwako. Soma kile Yohana 14 mstari wa 21. Lakini pia kitu kingine cha mwisho anakuambia Baba na Mwana wataweka makao ndani yako. Watatengeneza makao kwako. Kwa sababu umekuwa mtoto mtii, unafanyia kazi yale ambayo wamekwambia. Unafanyia kazi yale maagizo ambayo wamekuagiza. Unafanyia zile kazi amri ambazo wamekupa. Unazitii zile sheria. Mwisho wa siku anasema huyu ni mtoto mtii, hebu ngoja tukakae naye, tukaweke makao. Na mtu anayekuja kuweka makao ni kwamba yani sio kwamba anapanga, ni tofauti na mtu anayekuja kupanga. Anayepanga anaweza kaondoka siku yoyote. Kodi ikiisha anaweza kaondoka. Au hata akiona tu nyumba imemboa akaondoka. Lakini anapokuja kusema anakuja kufanya makao kwako, ina maana anakuja kukaa milele. Kwa hiyo ni faida ya kukaa katika neno. Mungu na mwanae wote wanakuja kuweka makao kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo pia utasoma kile kitabu cha Yohana 14:23. Tuangalie sifa za neno la Mungu kwa haraka haraka. Sifa zilizopo kwenye neno la Mungu. Nisomee kitabu cha Waebrania 4:12.
Waebrania 4:12, Biblia inasema,
Waebrania 4:12.
tasoma: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Hapo kwenye hiyo Waebrania kuna baadhi ya sifa ambazo tunazikuta hapo za neno la Mungu. Cha kwanza, neno la Mungu ni hai. Hiyo ni sifa ya kwanza.
Kwa kitu chochote chenye uhai kinapokuja kwako na wewe kinaweka uhai kwenye situation yako ambayo imekufa. Kwa kama ulikuwa unaona afya yangu imeanza kufa, inapokuja pale inakupa uhai, unakuwa mzima. Huwezi kuumwa tena. Kama ulikuwa unaona biashara yako haiendi, inaanza kufa, inalegea sasa upate wateja. Neno la Mungu linapokuja pale linaweka uhai kwenye biashara yako. Inaanza kuishi tena. Lakini pia lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Kwa kama lina nguvu linaweza kuharibu situation yote ambayo kwako ulikuwa unaona mimi yani hapa hii siwezi. Lakini neno linapokuja litatibua tibua kila kitu. Kwa sababu lina nguvu ya kufanya chochote kile ambacho umesema sasa nataka kubadilisha hii hali. Litatumia hadi nguvu kukutengeneza, ili mradi tu umeliruhusu. Lakini pia tunasema lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Sasa unaweza ukaimagine hivi upanga unaokata kuwili wako unakataje? Alafu unaambiwa neno lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo maana inaweza kukata hata inaweza kukata hata ule mbuyu ambao unaonekana ni mkubwa. Neno linaweza likaukata tena kwa sekunde tu, kwa sababu ya ukali ulionao. Kwa hiyo haijalishi wewe hali yako au situation yako uko ndani yako umeiona ni ngumu kiasi gani kwamba haiwezi kukatika, haiwezi kutatuka. Neno linapokuja linaweza kuikata hiyo situation yako kwa sekunde tu ikayeyuka. Maadamu umeliamini na umelikaribisha kwamba kuja kubadilisha hiyo situation. Uwe na uhakika litakata, litaondoa, litangoa mpaka mizizi. Haleluya. Lakini pia neno linatambua mawazo na makusudi ya moyo. Linatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo linaweza likakuonyesha wewe ulivyo. Likakuonyesha wewe ulivyo. Moyo wako ukoje? Unawazaga nini? Kwa sababu likiingia kwa linaweza likatibua kila kitu. Kumbuka Mapasa alipotutolea ushuhuda wake pale kwamba alipoenda, alipokuwa anajitafuta naye kwamba akae vizuri na Mungu, alipofika, alipokuwa akifanya maombi, akaletewa moyo wake, akaona kila kilicho kwenye moyo wake. Kuna moja, mbili, tatu, kuna hiki na hiki, kuna uchafu wa kila aina. Alafu kwa wakati huo alikuwa anajiona kwamba mimi niko okay, niko sawa. Lakini neno linapokuja litakufungua mawazo yako yote ambayo unawazaga ukiwa peke yako, ukiwa wapi, ambao unajiona kwamba mimi hamna mtu ambaye ananiona au hamna mtu ambaye anaweza kunisikia kinachowaza. Lakini neno linaweza kutambua hayo mawazo yaliyoko katika moyo wako. Kwa hiyo ni wewe tu umeliruhusu kuja kukubadilisha, umeliruhusu kuja kukuchange ili uweze sasa kubadilisha, kuonyesha wewe jinsi ulivyo, uhalisia wako wewe wa huko ndani. Usijiangalie tu wa huko nje kwamba niko vizuri, lakini wewe wa kule ndani ukoje, uko vizuri? Ukitaka kujijua mwambie sasa nimekuja kwako. Bwana Yesu, hebu nionyeshe mimi, nataka kujijua huu moyo wangu ukoje, nataka kujijua mimi huyu wa ndani, mimi naitwa Catherine, huyu wa ndani nikoje? Kwa sababu huko najipima najiona niko sawa, niko vizuri, naendaga kanisani, nafanya kila kitu. Lakini kweli ndivyo nilivyo kwenye moyo wangu, kwa sababu kule ndiko tunakotakiwa kujichunguza sana kuliko hata huku nje jinsi tulivyo. Kwa hiyo neno ndio lina sifa hiyo ya kufanya hicho, ya kutambua mawazo ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sifa nyingine, neno linaumba. Neno linaumba. Tunakumbuka Mungu ameumba ulimwengu na kila kitu kilicho katika ulimwengu kwa kupitia neno. Linaumba. Ukisoma ile Mwanzo 1:3 unaoandika, lakini pia ukisoma ile Waibrania 11:3 kuonyesha kwamba neno linaumba. Lakini pia ukisoma Marko 11:23 itakuonyesha hapo kwamba neno linaumba. Ukitaka situation yako yote kwenye maisha yako uibadilishe, uiumbe jinsi unavyotaka, tumia neno kama Mungu alivyotumia neno. Lakini pia neno lina hukumu au linatoa hukumu. Neno lina hukumu. Nisome kile kitabu cha Mathayo 12:37.
Mathayo 12:37, Biblia inasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa chochote unachokinena wewe unajua kinatunzwa huko siku ya hukumu. Kwa hiyo maneno yale ulikuwa unanena au maneno ulikuwa unayawaza, ulikuwa unayatenda, ndicho kitakuja kuwa kipimo cha hukumu yako. Utaletewa pale, yani utakuwa hamna ubishi, itaprintiwa dokumenti yako hapo tu. Kwa utakuwa una cha kusema, mimi sikusema hivyo, mimi sikufanya hivyo. Utaandikiwa kuanzia siku ulisema, ulikuwa wapi, saa ngapi, mpaka sekunde imewekwa pale.
Kwa hiyo neno linatoa hukumu. Neno lina hukumu. Soma kile kitabu cha Yohana 12:48.
Yohana 12:48, Biblia inasema, yeye anikataaye mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho.
Kwa hiyo ukimkataa Kristo, hiyo hilo neno ndio litakalokuja kukuhukumu, kwa sababu yeye mwenyewe ndio neno. Kwa neno hilo alilotumia ndilo hilo litakalokuja kukuhukumu siku akija. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tu tunaangalia kitu unachokinena, unanena kitu gani? Ni kitu cha kupendeza au unanena tu ili mradi nimenena? Kwa sababu neno litakuja likuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia neno linaponya. Naomba tu hapa mtaandika hii mistari. Neno linaponya. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 4 mstari wa 20 hadi 22. Lakini pia ukisoma Mathayo 8 mstari wa 5 hadi wa 8, Zaburi 107 mstari wa 20. Msichoke kuandika jamani. Hii ni unapata akiba ya maandiko. Hata siku ukiwa unasema tafuta kitu cha kuhusu uponyaji, ngoja unaanza nayo haya. Alafu mengine yatakuwa yanaleta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno linaponya. Nimesema Mithali 4:20, 22, Mathayo 8:5 mpaka 8, Zaburi 107 mstari wa 20. Lakini pia neno lina mamlaka. Neno lina mamlaka. Soma kitabu cha Wafilipi 2, Wafilipi 2:9-11. Sifa nyingine pia, nguvu, ina nguvu juu ya maisha. Neno lina nguvu juu ya maisha. Neno lina nguvu juu ya maisha. Tasoma kitabu kile cha Yohana 6:63 na Wakorintho wa pili 3:6. Muda wangu umeisha, ndio maana naenda hivi. Kwa hiyo naamini Mungu atakusaidia utakapokuwa unasoma utapata kitu. Lakini sifa nyingine, neno linageuza na kufanya upya. Lina uwezo wa kumgeuza mtu na kumfanya mpya. Soma Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Lakini pia neno haliharibiki. Hii nafikiri kwenye nani za session zilizopita tuliona hii kitu kwamba neno ni mbegu isiyoharibika. Kwa hiyo neno haliharibiki, halina expire date neno, kwamba saizi limeshapitwa na wakati. Neno utakalolisoma leo, kesho tena ukisoma linakupa tena kitu kipya. Kwa hiyo ukisoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Lakini pia neno ni hakika. Neno ni hakika. Neno ni hakika. Kwamba lenyewe likisema, yani linaaminika, yani ni uhakika kwa kile inachokisema. Zaburi 117 mstari wa 7. Lakini pia neno linaburudisha. Neno linadumu milele. Petro wa kwanza 1:25. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25. Zaburi 119 mstari wa 89. Isaya 48. Mathayo 5:18 na Mathayo 24:35. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tuko pamoja. Naamini umepata kitu kwa session ya leo. Basi Mungu awabariki. Tutaendelea tena wiki ijayo. Amen.